أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tukiendelea katika hadith ya 35 ambayo tulianza katika majuma mawili takriban au matatu yaliyopita. Ndani yake hadithi hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anawahimiza Waislamu kushikamana na akhlaq, al-akhlaq al-hasana, na kujiepusha na zile akhlaq ambazo zinaharibu alaka baina ya Waislamu na udugu baina ya Waislamu na maisha mazuri yanayofaa kuwekwa katika mujtama wa Kiislamu. Hadithi inaanza qauluhu alayhi salatu wasalam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu. Na hizi sehemu tatu au maneno haya matatu tayari tumekwisha kuyazungumza katika majuma yaliyopita. Siku ya Jumamosi iliyopita tulisimama katika neno lake Mtume alayhi salatu wasalam, wala tadabaru. Tukasema maana tadabur huwa at-taqatu. Maana ya tadabur ni Waislamu kukatana na kugurana. Huyo Muislamu amemgura yule, au hawa Waislamu wamewagura hawa Waislamu wenzao. Kugurana kiasi cha kwamba hawazungumzi wala hakuna aina yoyote ya alaka na mawasiliano baina yao. Na ili tufahamu swala hili kwa undani na kwa uwazi kulingana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, ikatubidi tuingie ndani tuyachambue maneno haya, na tukaona kwamba hii atadabur au taqatu au inaitwa alhajru, kugurana, inagawanyika sehemu mbili. Alhajru liajli umuri din, kugurana kwa sababu ya mambo ya kilimwengu. Na haya ndio masala ambayo tulikwisha kuyazungumza siku ya Jumatano iliyopita. Tukaeleza kwamba alhajru liajli umuri din imma an yata'allaqa biqaribin au yata'allaqa biajnabi, ima iwe inafungamana na mtu aliyoko karibu au inafungamana na mtu ambaye ni ajnabi, sio wa karibu wako. Ikiwa inafungamana na mtu ambaye ni wa karibu, tukaeleza imma an takun hadhihi alqariba zawja au an yakuna hadha alqaribu zawja, huyu aliyoko karibu awe ni mke, au yakuna min dhawil arham, au awe miongoni mwa wale watu wanaofungamana na kizazi. Tukaeleza hukumu zake kwa undani. Akiwa ajnabi, tukaeleza inagawanyika vile vile sehemu mbili, an yakuna alhajru duna thalathi ayyam, wal hala thaniya an yakuna alhajru fawqa thalathi ayyam. Tukaeleza vile vile hukumu zake kama ilivyopita katika sharh ya mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Leo tuko katika sehemu ya pili ambayo ni alhajru liajli umuri din. Ile ya kwanza ni alhajru liajli umuri dunya au lilumuri dunyawiyya. Hii ya pili ni alhajru lilumuri alukhrawiyya au liajli umuri ad-din, kugurana kwa sababu ya mambo ya dini. Hii kugurana kwa sababu ya mambo ya dini, wanasema wanazuoni, hadha alladhi yusamma 'inda alulama bilhajri shar'i. Hii ndio inayojulikana kwa wanazuoni kwa tamko la alhajru ash-shar'i. Kwa hivyo kuna hajr shar'i ambayo ndio hii alhajru li ajli umuri din, kugurana kwa sababu ya mambo ya dini, inaitwa alhajru ash-shar'i, yani hijra ya kisheria. Anasema mwanachuoni al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Fatawa, anasema wa hadha al-hajr, na hii hajr ambayo ni shar'i, ala naw'ain au naw'an, iko aina mbili. Hii hajar ash-shar'i, kugurana kisheria inayotokamana na sababu yake iwe ni dini, inagawanyika aina mbili au sehemu mbili. Al-awwal bimaana tark al-munkarat, Maana ya kwanza ya hajar shar'i maana yake ni tark almunkarat. Haya maneno ya Sheikh al-Islam katika fatawa, anagawanya alhajar shar'i vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza anasema bimaana madha? Tark almunkarat, kwa maana ya kukatazika na kuacha maovu, mambo mabaya. Hiyo inaitwa hajar shar'i ya aina ya kwanza. Wathani, na aina ya pili, bimaana tark, bimaana al-uquba allati yuradu minha at-ta'dib wat-ta'zir, kwa maana ya uquba ambayo inakusudiwa uquba hiyo kutia adabu au kurekebisha mtu aliyefanya jambo la makosa. Hizi ndio maana mbili ya haja shar'i. Kwa hivyo maana al-awwal anasema bimaana tarki al-munkarat, wal maana athani bimaana al-uquba allati yuradu minha at-ta'dib wat-ta'zir. Uquba yani kutoa iqab. Iqab ni kama kwa lugha ya Kiingereza unasema punishment au aina yoyote ya matokeo ambayo lengo lake linakusudiwa kutia adabu au kurekebisha, ta'zir. Fal-awwal, hii aina ya kwanza bimaana tarki al-munkarat huwa alladhi warada fihi qawluhu ta'ala, ndio ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an katika sehemu mbalimbali. Miongoni mwa zile aya kastaja Sheikh al-Islam anasema warujza fahjur, warujza fahjur. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia tamko la hajar katika rujz, na rujz kwa tafsiri ya wanazuoni wa tafsiri imekuja kwa maana mbalimbali. Wengine wanasema ni asnam, wengine wanasema ni fawahish, wengine wanasema ni kul anwa' almunkarat. Hii maana ya arrujz. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi katika sura al-Mudaththir agure mambo maovu. Kwa hivyo hii ni hajar ya kwanza, hajar shar'i, wa huwa tark al-munkarat warujza fahjur. Katika aya nyingine ya sura al-An'am Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Wa Mwenyezi Mungu vile vile katika aya hii nyingine ya sura al-An'am anamlekeza mtume wake na kumpa mwongozo kwamba kunapokuweko na munkar na watu wanafanya munkar asikae nao. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin, ay uhjur al-qaum adh-dhalimin, wagure watu walio madhalim ambao dhulma yao walifanya. Katika aya hii Mwenyezi Mungu akaitaja akasema wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, wale ambao wanazifanyia istihza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazichezea aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, watu hao Mtume alayhi salatu wasalam anaamrishwa awagure. Kwa hivyo hizi ni anwa' al-munkarat ambazo mwanadamu atakiwa awe kwa mbali nazo. Kwa hivyo hafai Muislamu kukaa pahali pa munkar bighairi haja. Anasema Sheikh al-Islam bighairi haja, pasina haja. Wal haja ma hiya? Anasema al haja kaan yahdhura 'inda al-munkar biqasd al-inkar. Mfano wa haja ni kama kuweko Muislamu pahali panapofanyika munkar lakini lengo lake ni inkar, kukataza. Hii ni haja moja katika haja ambayo Muislamu anaruhusiwa kuwekwa katika pahali pa munkar. Wathani hudhuruhu bighairi ikhtiyari, kuweko Muislamu katika pahali pa munkar bila ya kutaka kwake, hana khiyar, imebidi kwa sababu fulani au dharura fulani aweko pahali hapo, hana budi na hana njia ya kutoka. Hii inakuwa ni haja. Na haja nyingine ni Muislamu kuweko pahali panapofanyika munkar, lengo lake ni kuondoa au kuwaeleza wale wanaofanya ile munkar kwamba pahali hapa ni munkar na jambo hili mnalolifanya ni jambo la makosa. Ndipo anaporuhusiwa kuweko pahali panapofanyika munkar. Na hii ni aina ya kwanza ya hajar ya shar'i ambayo anasema Sheikh al-Islam bimaana madha? Bimaana tark al-munkarat. Maana ya pili ya hajar shar'i anasema bimaana al-uquba التي يراد منها التأديب والتعزير.
Dalil ya hii aina ya pili, anasema Sheikh al-Islam, kama hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ath-thalathata alladhina khulifu. Dalili yake ni kama ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam aliwagura wale watu watatu ambao walibakia nyuma hawakushiriki katika vita pamoja na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, vita vya Tabuk. Kisa mashuhur kinajulikana. Wale masahaba watatu ambao hawakushiriki pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika jihad ndani ya Ghazwat Tabuk, akiwemo katika wao Murara ibn Rabi' na Ka'ab ibn Malik na Hilal ibn Umayya. Hawa sahaba watatu hawakushiriki katika vita vya Tabuk. Anasema Sheikh al-Islam katika masala haya, haya ndio masala ambayo tulisema kwamba inahitajia dhabt, inahitajia kuwekwa mwongozo wa kisheria ili ahkam za Kiislamu zijulikane zinazohusiana na masala ya hajar, masala ya kugurana kwa ajili ya dini, kwa sababu ni mlango ambao Muislamu atakapokosea kufahamu katika mlango huu ataingia katika kufanya mambo ya makosa. Amuone Muislamu mwenzake pengine amefanya kosa hili au amefanya kosa lile, pale pale aamue kumgura. Kwa nini umemgura mwenzako Muislamu, ndugu yako Muislamu? Asema kwa sababu huyu amefanya makosa. Hakadha, naam, hakadha. Wa hadha khata'un fahish. Hili ni kosa kubwa katika sheria na katika ahkam, kwa sababu linatokamana na Muislamu kutojua dhawabit na ahkam al-hajr shar'i. Wanasema wanazuoni, akiwemo huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika hichi kitabu cha Al-Fatawa, anaweka dhawabit za al-hajr shar'i, bimaana al-uquba, wakati gani Muislamu unamgura. Kugura kwa Muislamu kunafanyika liman khalafa al-kitab al-mustabin was-sunnah al-mustafida au khalafa ijma' salaf al-umma. Haya maneno ya Sheikh al-Islam tuinukulu bilharf. Anasema hajar shar'i inayokusudiwa ndani yake uquba inafanyika kwa mtu ambaye amekhalif al-kitab al-mustabin, aya iliyo wazi ndani ya Qur'an, au sunna al-mustafida, au sunna ambayo ni mashuhuri inajulikana vile vile, au khalafa ijma' salaf al-umma, au amegura amekwenda kinyume na ijma' ya ulama salaf al-umma, amekwenda kinyume na ijma' yao, jambo ambalo wanazuoni katika salaf wote wamekubaliana kwamba jambo hili halifai, yeye akaenda kinyume nacho. Mudhhiran lidhalik au da'iya. Haya maneno mawili tunayoongeza miongoni mwa maneno ya Sheikh al-Islam, lakini tunaweka kwa mukhtasar ili maneno haya yapate kuwa kufahamika kwa usahali. Anasema mudhhiran lidhalik, hiyo mukhalafa anaofanya huyu Muislam anaofanya kwa dhahiri, halafu au da'iya, au ni katika makosa anayoyafanya ambayo yanakwenda kinyume na Qur'an, au makosa anayoyafanya yanakwenda kinyume na hadith, au makosa anayoyafanya yanakwenda kinyume na ijma' ya ulama salaf, da'iya ila hadhihi almukhalafa. Yani pamoja na kwamba anadhihirisha, anaweza kuwa yuwaita watu au kuwahimiza watu kuyafanya mambo yale ya makosa. Khilafan la yu'dharu fihi, khilaf ambayo hana udhuru ndani yake. Kwa hivyo hapa tuna masala matatu muhimu lazima tuyafahamu. Jambo la kwanza kwamba kosa linalofanyika ni kosa ambalo linakhilafiana na kitab, yani al-Qur'an, au linakwenda kinyume na sunna mustafidha mashhura, au kosa linakwenda kinyume na ijma' ya salaf al-umma. Sio kosa ambalo yasughu fihi al-ijtihad au yasughu fihi al-khilaf, kosa ambalo ndani yake inaweza kubeba khilaf. Ukamwona Muislamu mwenzako amefanya jambo ambalo qabilun lilijtihad au yasughu fihi al-khilaf, wewe ukamgura. Kwa nini umemgura ndugu yako Muislamu huyu? Huyu amefanya jambo fulani, lile jambo kiliangalia halikupingana na Qur'an wala halikupingana na Sunna wala halikupingana na ijma' ya salaf al-umma. Ni katika masala ambayo ni masala ikhtalafa fiha al-ulama, wewe umemgura. Hadha jahl wa khata, La yanbaghi wala yajuz. Al-amru athani anasema mudhhiran lidhalik, lazima katika kufanya hilo kosa awe ni mtu ambaye ametangaza, yani yafanya lile kosa kwa wazi, sio kwa siri. Thalithan da'iya, anatangaza yale makosa na anawaita watu kuyafanya yale makosa. Kama ni mubtadi' anaita watu kufanya zile bid'a na zile munkarat na yale mambo ya makosa, anawaita watu hasa na anawafundisha watu kufanya yale mambo makosa, na awaambia haya mambo yafahamu yafanye, na ayatafutia njia na tawilat za batil ili kutetea ile batil anayolingania watu kwenda kuifanya. Da'iya huyo aitwa da'iya ila al-munkar au da'iya ila al-bid'a. Khilafan, khilaf ambayo nukta ya nne, la yu'dharu fihi, khilaf ambayo hana udhuru ndani yake, kwa sababu kuna baadhi al-khilaf ambayo muislamu anaweza kuingia katika khilaf hiyo anayo udhuru ndani yake, min baini al-a'dhari shar'iyya, miongoni mwa zile udhuru za kisheria zinazojulikana. Kwa hivyo la budda lilmuslim an yabhath, muislamu aangalie hili kosa alilofanya ndugu yake muislamu, hal yu'dharu fihi, je anayo udhuru ndani yake au la udhra lahu, au hana udhuru, ndipo apate kuingia katika masala ya kumgura au kutomgura. Nukta ya pili muhimu ambayo ni dhabit ya pili anahitaja vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema hadha al-hajr kadhalika yatba'u al-maslaha ash-shar'iyya, al-maslaha ar-rajiha. Hii hajar inafungamana kisheria na maslaha rajiha, inakwenda na maslaha. Kwa hivyo nukta ya kwanza tunaangalia hajar ndani yake kuna mukhalafa lilkitab was sunna wa ijma'i salaf al-umma. Anayefanya hiyo mukhalafa hana udhuru ndani yake, mudhhiran lihadha al-khilaf au da'iyan lihadha al-khilaf, lihadhihi al-mukhalafa, da'iyan lihadhihi al-mukhalafa, imma bid'a au munkar. الضابط الثاني، ضابط ya pili muhimu ya kielimu na ya kisheria lazima ifahamike katika masala ya haja shar'i. Anasema an yatba'a hadha al-hajru al-maslaha ar-rajiha. Hii hajar lazima ifungamane na maslaha rajiha. Maslaha rajiha ni maslaha yanayotambulikana kisheria. Anasema dhalika li anna al-hajr yakhtalifu biikhtilafi ahwali al-hajirin. Haya maneno ya Sheikh al-Islam. Anasema hii ni kwa sababu hiyo kugurana kwenyewe kuna ikhtalifiana kulingana na hali za wale wanaogura, min haythu quwwatihim wa dha'fihim, kuambatana na nguvu zao au udhaifu wao, wa qillatihim wa kathratihim, na uchache wao na wingi wao. Kwa hiyo tunapokuja katika masala ya hajar shar'i, wanazuoni wanaangalia, wanazuoni sio mtu yoyote anatoa hukumu ya hajar, sio mtu yoyote. Wanazuoni na alulama alladhina yatakallamuna fi umur al-umur al-amma wa umur al-muslimin umuman ndio wanaozungumzia masala ya hajar. Wale sahaba watatu tuliowataja kina Hilal ibn Umayya wa Rabi' na Ka'b bin Malik, aliyetoa amri ya kugurwa ni Mtume Muhammad sallallahu wa salamu alayhi. Akasema hawa watatu wagurwe, hakuna aliye na ruhusa kuzungumza nao. Watu hawakuzungumza nao muda wa siku 50. Hakuna mtu azungumza nao kabisa mji wa Madina, mpaka ikashuka tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'i samawat wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu. Mpaka ikashuka tauba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amri ilitoka ya Mtume alayhi salatu wasalam hawa watu kugurwa. Na baada ya haya mambo ambayo tumeyataja ya kukamilika, Mtume alayhi salatu wasalam akaona kwamba alikuwa hawana udhuru, kwa sababu kila mmoja wao alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kueleza udhuru kwa nini hakushiriki katika ghazwat Tabuk. Mtume akusema moja kwa moja hawa watu watatu hawakushiriki fi ghazwat Tabuk, uhjuruhum. La, alifanya tatabu na akaangalia hal lahum udhur au la, akaona kwamba hawana udhur.
Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri ya hajar. Adhabit athani, tukikamilisha, wanasema wanazuoni kwamba hii hajar lazima ifungamane na maslaha rajiha. Hatuguri tu hivi hivi Muislamu, la, tunaangalia almaslaha rajiha. Min almaslaha rajiha ni waislamu kuangalia quwwa na kuangalia dhaifu. Waislamu pale walipo, je, wakianza kugurana inapelekea katika nguvu wao kupata nguvu au inapelekea katika wao kudhoofika zaidi? Si kama maneno haya yanaeleweka. Ni maneno ya siasa sharia ya hali ya juu, inahitajia ufahamu na ubongo mzuri kuelewa maneno haya. Anasema yakhtalifu bi ikhtilafi alhajirin min haythu quwwatihim wa dha'fihim, nguvu yao na udhaifu wao. Kwa mfano lao waislamu wako pahali hum qilla du'afa. Sasa tukija tukizungumzia masala ya hajar, hal hadha alhajar yuaddi ila taqwiyati almuslimin wa shaddihim au yuaddi ila taqlilihim wa dha'fihim? Haya ndio masala ambayo anazungumzia nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo hii ni maslaha rajiha, tunaangalia maslaha rajiha iko wapi. Vile vile tunaangalia yule almahjur, maslaha nyingine anaangalia yule anayegurwa. Je, hal hadha alhajr yuaddi ila islahihi au yuaddi ila ziyadati sharri? Huyu tunayemgura, je, kugurwa kwake kunampelekea yeye kwenda kubadilika akawa ni mzuri, au kila tukimgura ndipo anapozidi kuwa mbaya? Vile vile inaangaliwa. Anasema wa in kana almahjur la yartadi'u bidhalik, yule anayegurwa kama kule kugurwa hakumpelekea yeye kurudi nyuma na kubadilika na kufaidika na ile hajar, bal yazidu fi shar, bali anazidi katika shari, lam yushra, hajar hairuhusiwi kufanywa wakati huo, hairuhusiwi kufanywa hajar. Tupige mfano mdogo. Mathalan, baba nyumbani aamue kumgura mwanawe. Vipi kumgura mwanawe? Amwambia mimi sitaki tena kukuona hapa nyumbani, leo ndio mwisho. Wewe hutaki kusikia maneno yangu, nimeshasema na wewe hutaki kunisikiza, kwa hivyo leo hapa ndio mwisho, na mimi nakugura kabisa. Au amwambie sizungumzi na wewe kabisa kuanzia leo, wewe angalia maisha yako na mimi naangalia maisha yangu. Tayib, hadha hajar. Akiulizwa baba, kwa nini unafanya mambo hayo? Asema hii ni hajar shar'i, lianna ibni asi, mwanangu ni asi, yaf'al almunkarat wala yaf'al at-ta'at, au yatruku alwajibat wa yaf'al almunkarat. Inaangaliwa hali ya almahjur, huyu mwana, huyu mtoto, hal yartadi'u bihadha alhajr? Je, mtoto kwa hii hajar ambayo babake ameamua kumgura, je, yule mtoto ataathirika na ile hajar? Aseme lo, mimi nimepitisha sasa hivi siku 3, siku 4, siku 5 babangu ansemeshi. Nimepitisha wiki, sasa hivi ni mwezi, babangu azungumzi na mimi kabisa, hata salamu hantolei. Sasa yule mtoto ikimuathiri kule kugurwa na babake, na akiona kwamba imeanza kumsababishia maafa, anaanza kurudi nyuma. Kwa hivyo anasema sasa mimi ni basi nimetubia, afadhali nirudi nimsikize babangu, nifanye yale ambayo mzee wangu nao yataka, nirudi pamoja niwe na babangu kitu kimoja. Hii hajar itakuwa imefanya kazi yake. Lakini baba akisema mimi nimekugura na kuanzia leo sitaki kujua habari zako, wala usiniulize khairi wala shari, mimi sikuulize khairi wala shari. Mtoto aseme alhamdulillah, hii ndio kwa mimi nikisubiri. Baba siniulize khairi wala shari. Kwa hivyo yuaja saa atakazo, afanya analotaka, iwenda anakotaka. Baba muulize kabisa, ndivyo anavyotaka, sababu kila siku yeye kwa aona vile baba anavyomuuliza na baba anavyomsimamia kwake ilikuwa ni kero. Kila baba anapomuuliza umekwenda wapi, kwa nini umechelewa, ulikuwa na nani na ulifuatana na nani, kwake yeye ni kero au dhika.
Mimi saa zote naulizwa ulizwa nafuatwa. Baba akimwambia maneno yale yeye anafurahia. Sasa ndio yuingia yanghamisu fi shar. Sasa ndio yuwazama hasa. Alikuwa mwanzo yuolea katika shari, sasa azame ndani apiga mbizi kule kwenye shari na kwenye maasi. Wanasema wanazuoni fi hadha, katika masala haya au katika amri kama hii, la yushrah alhajar, kugurwa haifai, la yajuz. Wewe utakuwa una khalif mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Lazima utafute njia kumrekebisha yule mtoto, lakini usiseme mimi nakugura wala sitaki kujua tena habari zako kabisa. La, ni mwanao, fanya juu chini, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Fanya kama Nuh alayhi salam vile alivyofanya mpaka mwisho akamwombea mwanawe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia innahu laysa min ahlik. Hakukata tamaa mpaka mwisho mwisho kabisa, anamlingania mwanawe, amezungumza naye akusikia, mwisho amwombea dua, amwambia Mwenyezi Mungu, mwanangu vile vile ni katika watu wangu, na wewe uliniahidi kwamba utaniokoa mimi pamoja na ahli yangu. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia la, huyu mwanao si katika ahli yako, kwa sababu ahli katika taarifu ya kisheria ni wale walioko katika mstari wa kisawa. Hao ndio ahli katika taarifu ya kisheria. Katika taarifu ya kilugha ahli ni wale watu waliowazaa au watu walioko pamoja katika jamii, lakini katika taarifu ya kisheria ahli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema innahu laysa min ahlik, huyu sio katika watu wako au katika jamii yako, pamoja na kwamba ni mwanao umemzaa. Kwa hivyo ayuha alikhwa, alhajr inafungamana na maslaha shar'iyya, maslaha rajiha. Tunaangalia maslaha rajiha, hatuguri tu hivi hivi kama vile wanavyofahamu baadhi alikhwa na baadhi ya watu kwa sababu ya fahamu pungufu au kwa sababu ya kufahamu kimakosa nusus za Qur'an au nusus as-sunnah, wakafahamu ndivyo sivyo, wakaona hajar mtu yoyote akifanya kosa anaguriwa, anagurwa. Mtu yoyote akifanya kosa moja akilifanya pale pale anagurwa, watu hawasemi naye wala hawamzungumzishi wala hawamtolei hata salamu. Wa hadha khata natijun an qillati fahmi an-nusus ash-shar'iyya. Sababu inayopelekea katika mambo haya ni watu kutofahamu kisawasawa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi kupitia kwa maneno ya wanazuoni hawa waliokuja kuyabainisha maneno haya kwa uwazi. Tunakwenda katika masala yaliyobakia yanayofungamana na masala ya kugurana. Masala inayofuata, wanazuoni wanasema bima yanqati'u al-hajr. Hajar inakatika vipi? Yani watu wamegurana. Kisheria watu wanaruhusiwa kugurana siku tatu. Ile kugurana li umur dunyawia, wanagurana siku tatu. Sasa baada ya siku tatu bima yanqati', ile hajar inakatika vipi? Wanasema yanqati'u al-hajru bisalam. Hajar inakatika kwa kutoleana salam. Ad-dalil, Mtume alayhi salatu wasalam anasema wa khairuhuma man yabda'u bisalam, mbora wao katika wale wawili waliogurana ni yule anayeanza na salam. Kwa hivyo ukiwa unagurana na mwenzako, Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, katika riwaya yasuddu hadha wa yasuddu hadha, kila mmoja anampa mwenzake mgongo au kila mmoja anamhepa mwenzake. Wakikutana barabarani, huyu angalia huku, yule angalia kule. Sasa inafika pahali lazima mmoja aanze kutoa salamu. Yule anayeanza na salam ndiye bora. Mtume anasema khairuhuma man yabda'u bisalam, na akitoa salam hajar itakuwa imemalizika. Hadi masala alula. Masala thania, katika hii masala ula kuna masala mengine ambayo wanazuoni wanayazungumzia, lakini masala ya khilaf, kwamba baadhi ulama wanasema ikiwa wale waliogurana kabla ya kugurana walikuwa na mawadda, walikuwa wanapendana, walikuwa karibu kabisa, wanasema katika masala haya hawa watu wawili kurudi kwao hakurudi, sio kurudi kwa salamu peke yake. Wanasema lazima warudi katika ma kana alayhi min almawadda, ma kana alayhi min almawadda, lazima warudi katika ile hali waliokuwa katika mawadda kabla ya kugurana. Yani ilitokea khilaf na ugomvi Kapelekea watu wawili hasira na mambo mengine kama yale. Kwa hivyo wanasema baadhi ulama lazima warudi kule kule walikokuwa mwanzo ndipo ipate kupatikaniwa kule kurudiana. Lakini jumhurul ulama wanasema yaktafuna bisalam, inatosheleza salam, wakitoa salamu tayari watakuwa wamerudi kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Almas'ala thania, mas'ala yanayofuata katika mas'ala haya ya kugurana, wanasema idha sallama falam yarud alayhi salam, law waislamu wawili wamegurana halafu yule mmoja akatekeleza sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ya kutoa salam, akamtolea muislamu mwenzake aliyegurana naye salam, yule aliyetoa salamu akakataa kuregesha salam. Yani waislamu wawili wamegurana, baada ya siku mbili au siku tatu wakaona kwamba zile hasira lazima sasa hivi zimalizike, maana hairuhusiwi zaidi ya siku tatu. Sasa mmoja wao badara akhah bisalam, akamtangulia mwenzake kwa salam, salam alayhi, mwambie asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule anayetolea salamu lam yarud assalam, hakujibu salam, bado ana hasira. Aljawab عند العلماء wanasema baada ya siku tatu, mal hukm? الحكم ما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه أبو داود بإسناد صحيح من حديث أبي هريرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم إذا مرت به ثلاث أو akipitwa na siku tatu, fasallama ahaduhuma, mmoja wao akatoa salam, fa in radda alayhi salam, yule mwenziwe akiregesha ile salam, faqad ishtaraka fil ajr, watakuwa wote wawili wameshirikiana katika ajr. Siku tatu zimepita, al-yawm al-awwal wa thani wa thalith, Jumatatu watu wameteta wakagombana, hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, siku ngapi hizo? Siku tatu zishapita. Wakiingia katika ile siku ya nne, yule mmoja akamtolea mwenzake salamu, mwambie asalamu alaykum. Mtume anasema fa in radda alayhi, akimjibu katika salam, ishtaraka fil ajr, wanashirikiana katika ajr wote wawili, na ile kugurana itakuwa imekatika. Wa in lam yarud alayhi, ama ikiwa hakumregeshea salam, akatolewa salam, asalamu alaykum, yeye bado amefura kasirika, hakujibu kabisa, salamu alaykum, amwangalia hivi hivi, tolea macho kabisa. Mtume alayhi salatu wasalam madha yaqul? Qala faqad baa bil ithm, faqad baa bil ithmi. Man alladhi baa bil ithmi? Almusallam alayhi, yule anayetolewa salam anabeba kosa la madhambi, anabeba madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kharaja almusallimu min alhijra, hadithi inaendelea fi riwaya, kharaja almusallim, yule aliyetoa salamu anatoka katika hijra, yeye ashatoka, hana tena lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asije akasema mimi namtolea salamu haniitikii, la, wewe ushatoka kwenye masuhulia na ushatoka katika lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atabakia yeye na hisabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Baa bil ithm, anabeba madhambi, atakwenda kupambana na jawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Masala ya mwisho katika masala haya ya hajar ni masala ya ikiwa Waislamu in lam yastaliha, Waislamu hawakurudiana kabisa, hawakurudiana. Madat alayhim thalathat ayyam, umepitwa na siku tatu zikaisha, kenda mwezi ukamalizika, miezi sita yakamalizika, mwaka ukamalizika. Na katika darsa ya wiki iliyopita tuliona hukumu ya Waislamu wanaogurana ikafika kule kugurana kwao mpaka mwaka mzima. Tujui kama mnaikumbuka hiyo hadithi. Ha? Haya, Abu Usama waikumbuka hadithi? Unaisahau kidogo. Haya, wewe tukulaumu mzee. Mzee wetu kidogo. Lakini kama ni vijana tu, Ahmed wakumbuka hadithi ya Hajar limudat sana. ايش قلنا؟ من هجر اخاه فوق سنه، ها نسيت؟ هاي وما انسانيه الا الشيطان ان اذكره. طيب ها جنبين ukumbuke ulikuwa lakini haya wewe tukue katika wazee au katika vijana? Katika wazee. Haya, Hajj.
Ma tadhkur? Naam sheikh. Kasafki dami. Man hajara akhahu fawqa sanatin fahuwa kasafki dami. Anayemgura ndugu yake zaidi ya mwaka mmoja ni sawa sawa katika makosa au katika masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min istihqaq al-uquba, sawa sawa na mtu aliyemwaga damu ya ndugu yake Muislamu. Tayeb. Sasa ikiwa hawakurudiana kabisa, wakafa hivyo hivyo, si kama tunaelewana, wameteta miaka ikapita, wengine miaka 5, wengine 7, wengine miaka 10, wengine fika mpaka miaka 20, mpaka wale wanaosema kufa kuzikana, na ikatokea kweli kufa kuzikana mpaka akafa. Halafu akija kiswaliwa Imam asimama asema kama mtu alikuwa na kitu na dukuduku basi tusamee. Sasa yule kwenye jeneza pale atakusamea vipi? Naye ashakufa. Naam, yeye atakusamea vipi? Yeye ashafariki. Wewe unaweza kumsamehe ukasema haya mimi nishamsamehe lillahi azza wa jalla. Tayeb, na yeye aliyefariki kule ndani, yuko ndani ya jeneza, kaifa yusamihuk? Masala mazito, masala mazito. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu Ahmad fi al-Musnad min hadithi Abi Hurairah, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa in istamarra ala siramihima lam yadkhula aljanna jami'an, wakiendelea katika utesi wao, wakiendelea katika utesi wao. Katika sharh ya wanazuoni fi baadhi alkutub ya hii hadith wanasema wakafa mpaka wakafa hivyo hivyo. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, lam yadkhula aljanna, hawaingii peponi jami'an, wote. Hii ndio hatari ya masala haya. Wakiendelea, Mtume anasema ala siramihima, siram ule utesi na mgawanyiko na kule kugurana, wakaendelea hivyo, kaendelea hivyo mpaka wakafa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema lam yadkhula aljanna jami'an. Alhadith fi musnad al-Imam Ahmad. Haya maneno mazito. Waislamu lazima tuangalie hali zetu, turekebishe hali zetu na tujaribu kuregesha ule udugu ambao Mtume alayhi salatu wasalam na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Qur'an ameuhimiza kwa Waislamu. Ndio maana baada ya maneno haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akahimiza baada ya maneno haya akasema, wakunu ibadallahi madha ikhwanan. Tumemaliza masala ya hajar, na ikiwa tumemaliza masala ya hajar maana yake tumemaliza kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam inayosema wala tadabaru. Baada ya hapo Mtume sallallahu wasalamu alayhi anaendelea kusema katika hadithi hii ya 35, anasema wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, wala mmoja wenu asinunue juu ya biashara ya mwenzake, yani asifanye biashara juu ya biashara ya mwenzake, sawa kam bai' au shira, asiuze wala asinunue juu ya biashara ya mwenzake. Suratu hadhihi almas'ala, sura ya masala haya ni kuwa wewe mfanye biashara, wewe unafanya biashara, mathalan ndugu yangu hapa Amin fanye biashara wa mambo ya wanyama, aingie katika biashara na mwenziwe au mtu mnunuzi ajafanye naye biashara, tamam, aje amwambie wasikizane katika masala ya sila au bidhaa inayouzwa, amwambie haya tushasikizana, huyu mnyama mbuzi bei yake itakuwa kadhaa, tushasikizana mimi na ndugu yangu Amin, bei yake kadhaa, mnyama ndio huyu na bei ndio hii, tumewafikiana. Baada ya mawafikiano hayo na haya masikizano, pale pale aje mtu mwingine, aje muone yule mbuzi, aambie lo, mbuzi nimekuwa namtafuta sana, namtafuta hii kala mimi nilikuwa naitafuta kwa kweli, pengine wale iyadhu billah awe katika wale watu wanaofanya sihri, mbuzi ni mweusi. Sasa zunguka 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 hakupata mbuzi, au anaambiwa mbuzi mweupe na mweusi, wale anaitwa rakaraka, wale wamechanganyika. Aje ampate kwa Amin peke yake, ambia huyu ndio mimi ninayemtaka. Sasa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam inasema hivi, la yabi ba'dukum ala bai'i akhi, maadamu tushasikizana na Amin, Huyo anayekuja baadaye haruhusiwi kuuziwa mbuzi yule kwa sababu yoyote. Atoe bei anayotaka kuitoa. Mimi mathalan nimesikizana naye shilingi 3000 au 4000. Yule bwana hajamwambia mimi nitakupa 10,000. Tamam? Al-bai' la yaqbal. Mwambie sitaki. Inshallah unipe 20,000. Shishe tutasikizana na yule bwana yuaja, huyo mbuzi ni wa watu ashanuliwa, haja kuchukuliwa. La yabi' ba'dukum ala bai'i akhi. Kuuza au kununua. Na wewe vile vile kama Muislamu ushaambiwa huyu au hii biashara ishafungwa au wenyewe washasikizana, usije ukasema nitakuongezea. Usije ukasema nitakuongezea. Na hii inafanyika sana kwa Waislamu. Inafanyika sana kwa Waislamu. Watu wengi sana wanaingia katika makosa haya miongoni mwa Waislamu. Wanunuzi, wauzaji, madalali, hata madalali pia, madalali wa nyumba na vitu vingine kama hivyo. Dalali wa nyumba anaweza kupata mnunuzi akasikizana naye katika nyumba ya kukodisha, akasikizana naye akamwambia haya tutasikizana hivi na hivi na hivi na hivi. Enda akapata mtu mwingine aione, sema lo, hii nyumba bwana nzuri sana, mimi nitakupa pesa kadhaa. Ambaye basi afadhali wewe bwana, yule kwako aniumiza yule bwana kabisa, afadhali hizi pesa zako nzuri. Yule bwana akija vipi bwana, bado wenyewe wajua mbadilisha mawazo, ati wenyewe wambadilisha mawazo. Si mawazo yale, mawazo yaliyobadilika ni pesa ndizo zilibadilika na tamaa iliyoingia katika nafsi ya mwanadamu. Mtume alayhi salatu wasalam amekataza hilo, mwanadamu au Muislamu kufanya biashara juu ya Muislamu mwenzake. Hal hadha an-nahy mahmulun ala al-karahiyya au ala at-tahrim? Al-qawl ar-rajih 'inda al-ulama anna an-nahya lit-tahrim. Haya makatazo katika hii hadith ni makatazo ya tahrim, sio karaha, sio ati kwamba inakuwa ni makruh wewe kufanya biashara juu ya biashara ya mwenza. Ni haram kufanya biashara juu ya biashara ya mwenzio, haram, muharram. Fanahi litahrim. Na hii imefanana na sehemu nyingine ya hadith. Katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, hii biashara imekuja pamoja na jambo lingine, na jambo lingine ni uposi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wala yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, na mmoja wenu asipose juu ya posa ya mwenzio. Pahali umesikia pengine binti fulani tayari kashaposwa, wewe ukaenda ukapeleka posa yako kusudi ili umharibie, au uende umpate wewe yule mtoto, yule binti wa Kiislamu, ukaenda ukapeleka posa juu ya posa ya ndugu yako Muislamu, katika hadithi nyingine. Tamam? Kwa hivyo zote hizi Mtume alayhi salatu wasalam amezikataza. Sabab fi dhalik wazi, kwa sababu mambo haya yanapelekea katika albaghdha, yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amekataza, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala msikiane chuki. Na moja katika mambo yanayopelekeana chuki ni mambo haya. Wewe utamchukuliaje yule bwana ambaye umekwenda kufanya naye biashara ukasikizana naye, siku ya pili akakwambia biashara imeuzwa? Utaweka nini katika moyo wako? La shaka wewe ni mwanadamu, utaweka chuki. Tamam? Na hivyo hivyo yule anayekwenda kuposa pahali, akaenda siku ya pili akaambiwa huyu fulani ashaposwa, kumbe ni mtu mwingine aliyekuja baadaye na mambo mengine kama haya. Yote haya mambo yanapelekea chuki. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akakataza mambo haya, akasema la yabi ba'dhukum ala bai'i ba'd. Kisha Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi akasema wakunu ibadallahi ikhwanan, muwe nyote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu moja. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenziwe. La yadhlimuhu, hafai kumdhulumu. Na dhulma tayari tumekwisha kuitaja katika hadithi zilizopita, hadithi ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Tumeeleza kwa kirefu masala ya Muislamu kumdhulumu Muislamu mwenziwe. Kwa hivyo haya ni mambo manne sasa hivi Mtume alayhi wasallam atayataja ambayo Muislamu vile vile hafai kumfanyia Muislamu mwenziwe. Ya kwanza, Mtume akakataza Muislamu kudhulumu, fala la yadhlimuhu. Ya kwanza ni nahi an dhulm. Ya pili, Mtume alayhi salatu wasalam akasema wala yakhdhuluhu, wala hamtwezi Muislamu mwenziwe. Hamtwezi, yani kumfanya kuwa ni duni, Tatu, wala yakdhibuhu, wala hamdanganyi muislamu mwenziwe. Ya nne, wala yahqiruhu, wala hamdharau muislamu ndugu yake. Kwa mambo manne Mtume alayhi salatu wasalam ameyakataza: adh-dhulm alladhi ضده al-adl, wa al-khidlan ضده an-nasr, wa madha al-kadhib ضده as-sidq, wal-ihtiqar ضده at-tawadhu. Mambo manne Mtume ameyakataza ambayo ndani yake Mtume anakuamrisha ufanye mambo manne. Fanaha ani dhulm, maana yake ni kwamba anakuamrisha uwe na Muislamu mwenzako unafanyana naye uadilifu. Akamkataza Muislamu kumtweza Muislamu mwenziwe na kumnyanyasa Muislamu mwenziwe, maana yake ni Mtume alayhi salatu wasalam anakuamrisha umnusuru Muislamu mwenzako, umnusuru. Tatu, amekukataza Mtume alayhi salatu wasalam umdanganye Muislamu mwenzako, yani amekuamrisha umwambie ukweli. Na ya nne, Mtume alayhi salatu wasalam amekukataza kutomdharau Muislamu mwenzako. Kumdharau kwa muona si lolote si chochote, na wewe ni bora, jambo ambalo linaletwa na takabbur na kujiona, ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ndani yake anakuamrisha uwe na tawadhu, uwe chini. Wenyewe wanasema down to earth, chini katika ardhi. Kullukum min turab, nyote mnatokamana na mchanga, hakuna aliye bora kuliko mwenziwe. Mchanga yote ni mchanga. Tamam, hadha min kadha wa hadha min kadha, hadha min qabilati kadha wa hadha min qabilati kadha wa hadha indahu kadha wa hadha yamlik kadha, lakini amama Allah azza wa jalla nyote ni kitu kimoja. Halafu Mtume alayhi salam baada hapo anabainisha mizani ya ubora. Anabainisha mizani ya nini? Ya ubora, kama ilivyokuja katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-Hujurat, qal inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ndio hapa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi vile vile analeta mafundisho haya haya katika hadithi hii, anasema attaqwa hahuna. Unaona? Kwa hivyo baada ya kukataza mambo manne, mpaka kukataza kudharauliana na kukataza Waislamu kunyanyasana na kudhulumiana, kisha anasema attaqwa hahuna. Akaibainisha mambo mawili mazito. Jambo la kwanza kwamba attaqwa fil qulub, jambo la pili kwamba mizani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mizani ya taqwa, sio mizani ya kitu kingine chochote. Mizani inayotambulika mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mizani ya taqwa ambayo iliyoko ndani ya moyo na nafsi ya mwanadamu, ambayo inayosadikishwa na vitendo na maneno ya mwanadamu, sio madai peke yake. Sivyo kama baadhi ya Waislamu wanavyodhania Muislamu anafanya makosa au anafanya maovu au anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa idha ruji'a fi dhalik au idha su'ila an dhalik qal at-taqwa hahuna. Tamam? Wako baadhi ya Waislamu, mbona uswali bana? Bwana Mtume asema taqwa hauna. Nyinyi na swala zenu lakini hamna taqwa. Mimi naweza kuwa nina taqwa kuliko nyinyi, maana yake taqwa hauna. La yusalli, ma yuzakki, yasriq, yakdhib, yadhlim al-akharin. Idha su'il asema taqwa hauna. Al-amr laysa kadhalik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Kwa hivyo wewe mpaka unapodai kwamba takwa hauna, mpaka iwe hiyo takwa yenyewe ishaingia katika moyo. Na lau kama takwa imeingia katika moyo, huwezi kusema maneno hayo ambayo unayasema ingalikuwa takwa kweli imeingia katika moyo wa Muislamu huyo. Tuendelee baada adhan. Bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim. Inatosheleza Muislamu katika shari kuwa ifike daraja ya kumdharau Muislamu mwenzake. Ametaja ihtiqar nyuma, kudharauliana, na katika sehemu hii vile vile Mtume wetu alayhi salatu wasalam anasisitiza masala ya kudharauliana, kwamba Muislamu asimdharau Muislamu mwenziwe, kuonesha uzito wa masala haya ya kudharauliana, na Muislamu kumwona mwenzake ni duni na kumwona Muislamu yuko chini mwenzake, au kwamba hana thamani au hana ubora yeye alionao. Ndio maana anasema Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Inatosheleza kuwa ni shari Kubwa kwa Muislamu kumdharau Muislamu mwenzake. Hiyo peke yake ni shari kubwa inatosheleza kwa Muislamu. Shari kwa Muislamu kubwa ya kumdharau Muislamu mwenzake, kudharauliana. Thumma qala alayhi salatu wasalam, kullu almuslimi ala almuslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Anamaliza maneno haya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi kwa kusema Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu juu yao mambo matatu. Jambo la kwanza, damu yao ni haramu juu yao. Jambo la pili, mali yao ni haramu. Na jambo la tatu, heshima zao ni haramu. Yani haya mambo matatu haifai Muislamu kuyagusa kwa Muislamu mwenziwe kabisa, bila haki, pasina haki haifai Muislamu kugusa mambo haya matatu ya Muislamu mwenziwe bila ya haki, haifai. Jambo la kwanza, damu yake ya Muislamu. Jambo la pili, heshima yake. Na jambo la tatu, mali yake. Na mambo haya matatu takriban yote, mambo matatu haya yote tumekwisha kuyazungumza vile vile katika hadithi zilizopita ndani ya 40, masala ya kuchunga heshima ya Muislamu mwenzio, na masala ya damu ya Muislamu mwenzio yafaa kuhifadhiwa, na masala ya mali ya Muislamu mwenzio vile vile lazima ihifadhiwe na ichungwe, haifai kuchukuliwa pasina haki. Kama vile ambavyo katika masala yaliyopita, masala ya kufanya biashara juu ya biashara ya Muislamu mwenzio haifai vile vile kufanya pasina idhni. Imekuja katika baadhi riwayat illa biidhni, la yabi' ba'dhukum ala bai'i ba'd illa biidhni, mmoja wenu asifanye biashara juu ya biashara ya mwenziwe bila idhni yake. Akikupa idhni endelea, hata uposi vile vile, akikupa idhni endelea. Wataka kwenda pahali kwenda kumposa binti fulani, ameposa tayari, wewe unajua mtu fulani tayari amepeleka maneno katika nyumba hiyo, wewe wataka kwenda, nenda ukamuombe idhni kama wataka kweli. Kama umeshikilia kabisa wataka pahali hapo, nenda ukasema, bwana, mimi nilikuwa pale tayari, nilikuwa nishalenga, lakini sasa kwa sababu ya dhurufu fulani na mambo fulani wewe ukanitangulia. Akikupa idhni nenda, akikwambia mimi nishakutangulia, basi yeye ashakutangulia. Haj tamam, wazi? Hai, sije mkaona haja amefanya hivyo. Nimetaja tu kama sababu ni kijana mdogo rafiki yangu mashallah. Tayeb. Kwa hivyo masala haya hayafanyi isipokuwa kwa idhni. La yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd au la yabi' ahadukum ala bai'i akhihi illa bi'idhnihi. Kwa haya itakuwa ayuha alikhwa tumekamilisha hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, hadithi ya 35 iliyoko katika 40 an-Nawawiyya alladhi rawahu Muslim. Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi anasema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwanan almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakdhibuhu wala yakhdhuluhu. Attaqwa ha huna ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم. Kwa haya nafikiri ya maneno haya yamekuwa wazi. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie pamoja na nyinyi min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.